Jambo na Bwana wetu apewe sifa sana asubuhi ya leo. Mpendwa msikilizaji wangu, natumai ya kwamba uko mzima ndani ya Yesu, na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuweka na amekulinda, amekuweka kadri na mapenzi yake ili ukapate kuwa mabaki ya siku ya leo na tukapate kushiriki neno lake kwa pamoja. Nami mtumishi wa Mungu Reverend Mugo Irungu niko mahali hapa nikapate kuitii amri ya Mungu na kukufikishia ujumbe wa Bwana kama jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo atanisaidia, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa kwa pamoja. Ni vizuri niseme siku ya Jumapili iliyoweza kupita ama katika ujumbe ambao nilikuwa nimeupasha hapo mwanzo, uko available katika YouTube, niliweza kuanza on hindrances ama barriers to pleasing the Lord, ama yale mambo ambayo mara kwa mara huwa yanatuzuia na yanafanya tukose kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na siku ya Jumapili tukanena tukasema your status in the society, ama vile ambavyo watu wanakujua, vile ambavyo watu wanakuchukua, vile ambavyo watu huona ukiwa, yaweza kuwa kikwazo kimoja cha kuzuia ukapate kutukuza Bwana, especially when you put a lot of emphasis on trying to maintain that identity. Ukitaka kupata ujumbe ule uko available ndani ya YouTube, utaupata mahali pale. Siku ya leo ningependa tukanene kuhusu the other barrier ambayo iliweza kubakia, na barrier ile ambayo ningependa tunene kuhusu siku ya leo ni barrier ambayo inaitwa confidence in what you know. Confidence in what you know. Kuna mambo mengi ambayo tunayajua kwa maana tumesoma, tumeenda shuleni, tumefuzu katika viwango tofauti vya maisha na hali kadhalika hata tumekuwa na experience ya mambo tofauti, na hata neno la Bwana tumelisoma, na kuna mambo ambayo tumeyajua na tukawa tuko na uhakika nayo katika mioyo yetu. Na wakati mwingine kuna mambo ambayo huwa yanatukumba ama kuna mambo ambayo huwa yanakuja on our way, and sometimes tunajipata we are so confident on what we know. We are so confident on what we think our understanding is, ya kwamba mimi ninajua hivi na kama sio hivi mimi sijui namna nyingine. Ama uko so confident unasema kama mambo hayatafanyika hivi basi wacha yakae. Kwa nini? Kwa sababu uko na a lot of confidence in what you know. Lakini ningependa tuangalie njia ambayo ama jinsi ambavyo that confidence in what you know inaweza ikakuwa barrier ama hindrance ya kukuzuia uweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maandiko katika kitabu cha Proverbs chapter number 3, Proverbs chapter number 3, na nitasoma verse number 5. Nasoma kutoka RSV version. Biblia inasema hivi: trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own insight. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own insight. Other versions of the Bible say, do not rely on your own understanding. Hivyo ni kumaanisha nini? Mungu anajua na anafahamu ya kwamba tunajua. Anajua we have a lot of understanding. Anajua we can do a lot of things from the knowledge that we already have. Lakini yeye mwenyewe anasema, trust in the Lord with all your heart. Trust in the Lord with all your might. Trust in the Lord with all your soul. Trust in the Lord with all that you have. Do not rely on your understanding. Kumaanisha your understanding and your knowledge does not count anything before the Lord. It cannot change any situation in the eyes of God. So what you have got to do, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ni kutegemea huyu Bwana katika kila hali na katika kila jambo. Before you get to a point of taking action, regardless of your knowledge, regardless of how much your understanding is, it is very important that kwanza uulize Bwana, je, nichukue hatua hii? Je, nifanye mambo kwa jinsi hii? Je, nifanye mambo kama jinsi ambavyo ninafikiria? And then you wait to listen from the Lord. For he is telling us, in all your ways acknowledge him, and he will make straight your paths. In all your ways acknowledge him. Mara nyingine huwa tunachukua Mungu kama alternative katika maisha yetu. After tumejaribu everything else na imeshindikana, After tumejaribu kufanya kila kitu ambacho tungeweza kukifanya na uwezo wa binadamu, na tunaona kana kwamba tumelemewa, hatuwezi tukaendelea tena. That's when most of us will run to God, na tunaanza kuuliza Mungu, je, nitafanya nini? Je, Bwana, umekubali jambo hili lifanyike? Lakini tangia pale mwanzo wewe haukukumbuka kumuuliza Mungu swali, ilhali Biblia inasema katika kitabu cha Isaia chapter number 46 and verse number 10 ya kwamba yeye anaona mwisho akiwa ameshikilia mwanzo. He declares the end from the beginning. That means despite your understanding, despite your knowledge, despite your wisdom, despite your capacity of how much things you know, yeye ana uwezo wa kujua ni nini ambayo inafaa kufanywa kwa wakati fulani. But most of us do not do that, or most of us do not depend on the Lord. Na kuna ile hali ambayo inaitwa dependency. Wakati ambao you have offered your heart to the Lord, kama vile Biblia inasema, wakati ambapo umetrust in the Lord with all your heart, kuna ile kitu inaitwa dependency, kumaanisha ya kwamba you believe ya kwamba msaada wako wote unaweza toka tu kwa Bwana na hakuna mahali pengine popote ambapo unaweza ukasaidika. Na kuna kitu ambacho inaitwa independence. Independence ni wakati unahisi ya kwamba ninajiweza, sihitaji msaada wowote. All I depend on is what I already have. So you become independent. And once you are independent, the Spirit of God cannot be with you. Once you feel that you are very independent, the power of the Lord cannot be with you. Kwa maana the Bible says very well in the book of 2 Corinthians chapter number 12 and verse number 9 that the power of the Lord is made manifest in weakness. Kwa hivyo wakati ambapo unajihisi wewe unajua sana, wakati ambapo unajihisi wewe unajiweza, wakati ambapo unajihisi hakuna jambo linakulemea, ya kwamba your knowledge is absolute, ya kwamba your understanding is enough, then you have what we call independence on yourself. You feel that you are so dependent on yourself, then the power of the Lord cannot be manifested kwako, kwa sababu the power of the Lord is made manifest only in weakness. Kwa hivyo ni vizuri tunakuwa dependence kwa Bwana. You go before the Lord and you tell God, ni ukweli Bwana, ninajua, ni ukweli nina mawazo ambayo ninaweza nikatumia, niko na understanding ambayo ninaweza nika apply, but before I take any step, I want to surrender to you. I want to offer my all to you. I want to be led and to be guided by you. Those are the kind of people that the Lord is looking for. Na kuna watu ambao walikuwa so dependent ama so independent na wakakosa kumplease Mwenyezi Mungu. Na ningependa tuangazie wachache wa wale watu kwa dakika chache sana, na ninajua ya kwamba Bwana atatubariki. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Moses. Ukisoma katika kitabu cha Exodus chapter number 17, wana wa Israeli wakawa wanamlilia na wakawa wanamwambia, tazama hatuna maji ya kunywa, tazama kiu itapata kutumaliza. Biblia inasema Musa akapata kunena na Mungu na akauliza Mungu, je, nitafanya nini Bwana? Lakini ukisoma pale verse number 6, Biblia inasema Bwana akamwambia, chukua kijiti ambacho uko nacho and you strike the rock, kumaanisha goga lile jiwe na ile kijiti uko nayo, na pale kwa lile jiwe patatokea maji. Biblia inasema Musa alipofanya vile, basi pakatokea maji kutoka pale kwa ule mwamba. Na Biblia inasema as they continued with the journey, ikafika mahali pengine, na wale wana wa Israeli wakawa na kilio kama kile, wakasema ya kwamba wako na kiu, na wakaanza kumlilia Musa tena. This time round when Moses spoke to God, the Bible says Bwana akamwambia, nataka unenee jiwe likapate kutoa maji. Lakini sababu Moses alikuwa so independent na ile kitu ambayo alikuwa anajua, ile alikuwa amefanya mwanzo na akaona iko na mazao, akajua ya kwamba mimi sitafanya vile Bwana umesema.
In the book of Numbers chapter number 20 and verse 18, badala ya kunenea jiwe kama vile ambavyo Bwana alimwambia, yeye akajipata akiligonga lile jiwe. Ni mara ngapi katika maisha yetu ambayo Bwana anatupatia instructions ambayo tunajipata katika hali tofauti ambazo zinahitaji kuomba guidance from the Lord, lakini kwa sababu ya confidence in what we think that we know and understand, tunajipata hatupatii Bwana nafasi ya kutuelekeza, ama hata Bwana akituelekeza tunakosa kufuata yale maagizo. Biblia inasema wakati Musa alifanya vile, Bwana alikasirika sana na akamwambia, kwa sababu ya kuniaibisha mbele ya hawa wana wote wa Israeli wakikutazama, basi hautapata kupenya na kuingia pale Kanaan. The Bible says ni kwa sababu ya kukosa kutii, ni kwa sababu ya kukosa kufanya vile ambavyo Bwana alimwambia. Lakini je, sababu ya kutofanya vile Bwana alimwambia ilikuwa ni gani? Sababu ya kutofanya vile Bwana alimwambia ilikuwa ni sababu alikuwa na ujuzi, ilikuwa ni sababu alikuwa na experience, ilikuwa ni sababu haikuwa mara ya kwanza, alikuwa ameifanya tena na akaona mazao. How many times have we been trying to use the same method every now and then, na baadaye tunaona hatupati mazao, baadaye tunaona we are stagnating, we are not making progress in life. Mpendwa msikilizaji, ningependa kukuambia ya kwamba siri ambayo iko hapa, you must trust in the Lord with all your heart. You must rely not on your understanding, kwa sababu ukienda na mwelekeo wa ujuzi wako, kuna uwezekano ya kwamba hautawafikiana na mapenzi ya Mungu, hautatimiza kusudi la Bwana. Moses struck the rock instead of speaking to it like the Lord had instructed him to do. Na Biblia inasema he grieved the Lord. Bwana akawa amekasirika sana. Ni mara ngapi wewe umegonga mawe katika maisha yako, mawe ambayo Bwana alikuwa amekuambia unene? Ni mara ngapi ambayo umeinuka na ukaanza kupiga na maadui yako, ukaanza kutukana maadui zako, ukaanza kufanya mambo ya kuwakera maadui zako, lakini ni kwa sababu haufuati instructions za Bwana. Bwana amesema muombee adui yako na uzidi kumpenda zaidi, lakini sababu uko na experience ya kwamba ukiwatukana huwa wanakuachana, ya kwamba ukiwatendea mabaya huwa wanakuachana, basi unazidi kutenda mambo ambayo hayafai, na pale machoni pa Mwenyezi Mungu, mpendwa, unazidi kuwa chukizo. Ni mpaka wakati gani tutaendelea kuwa chukizo mbele za Bwana kwa sababu ya kutegemea ujuzi wetu? Na mara nyingi huwa tunao ujuzi ambao machoni pa Bwana yaonekana ni upuzi na upumbavu, kwa sababu ujuzi wetu kama haiwiani na kuwafikiana na mapenzi ya Mungu, basi ujuzi ule hauwezi tusaidia kamwe. Biblia inasema katika kitabu cha James chapter number 3 and verse number 13, who is that that is wise? Who is that that has understanding? Biblia inasema wacha aonyeshane the understanding and the wisdom through the meekness of doing good deeds. Wacha unyenyekee kwa ule ujuzi ambao uko nao, wacha unyenyekee na ukatimiza mapenzi ya Bwana kutumia ule ujuzi ambao uko nao. Wacha unyenyekee utimilize kusudi la Bwana katika maisha yako. Do not over rely on your understanding. Do not over rely on your knowledge. Do not over rely on what you think you understand better, kwa sababu ni lazima ukuwe na nafasi ya kusikiliza Bwana akapate kukupatia mwelekeo, akapate kukusaidia kwa njia ya kukuambia ni njia gani unapaswa kufuata katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Goliatho alikuwa amejua na alikuwa anafahamu vyema hakuna mtu yeyote katika Israeli angeweza kusimama na apigane na yeye, sababu ni kuwa alikuwa mkubwa sana, alikuwa jasiri sana, alikuwa na a lot of experience, and that's why he had all the confidence to mock the name of the God Of Israel. Lakini jambo ambalo hakupata kujua ni ya kwamba Bwana hahitaji kutumia nguvu, Bwana hahitaji kutumia masilaha makubwa, Bwana hahitaji kutumia ushujaa. Bwana anaweza tumia njia yeyote. Na Biblia ukisoma katika kitabu cha First Samuel chapter number 17 kutoka pale 23, Goliath akiendelea kumock the name of the God of Israel, Daudi akakuja na akasema, mimi siwezi kubali kusikia Bwana wangu akikejeliwa, nitapigana na huyu jamaa, jamaa ambaye alikuwa anajiona shujaa, jamaa ambaye alikuwa na mapanga, jamaa ambaye alikuwa na ngao na nguo kubwa za kivita. Hata hakuuawa na panga, hata hakuuawa na kitu kubwa, ila tu aligongwa na jiwe kutoka kwa mkono wa kijana ambaye alikuwa anamtumainia Bwana, ambaye alikataa kutrust in his own wisdom, ambaye alitrust the Lord with all his heart. Msikilizaji wangu, siku ya leo, what is that Goliath in your life? What is the step that you are taking? Je, unajaribu kujipigania? Unajaribu kutafuta mikuki na mapanga? Unajaribu kutafuta ngao? Unajaribu kutafuta nguo mzito za kivita? That is not the way forward. That is not the solution. Njia ni kuliitia jina la Bwana na kumtegemea yeye mwenyewe na kungoja akuelekeze na apate kukuonyesha njia, na hakika utapata ushindi, na hakika utapata mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. I approach God with all confidence, ndivyo Biblia inasema, and with all faith. Wacha ulize Bwana, je Bwana nichukue hatua gani? Je Bwana nifanye jambo lipi? Je Bwana, what do you expect from me? If this is a difficult situation, it is true it has happened to me before, lakini leo imefanyika kwa njia tofauti. Bwana, ninatumai ya kwamba utanisaidia. Leo imefanyika kwa njia ambayo nimezoea, lakini bado ninatumai utanisaidia. Jana nilifanya hivi na nikafaulu, but today I need some new anointing to tackle this problem. Biblia katika kitabu cha Lamentations chapter number 3 and verse 23, the Bible says the mercies of the Lord are renewed every morning. Hata siku ya leo Bwana ako tayari kurenew his mercies. Bwana ako tayari kukupa fadhili mpya, lakini je, wewe unampatia nafasi ama wajiona kuwa mjuzi sana, ama wajiona kuwa na ufahamu mkubwa sana, ama wajiona kana kwamba unaelewa sana? Can you give the Lord a chance that he may glorify himself in your life in the name of Jesus Christ, to the glory and to the honor of the name of God? Nilikuwa nafikiria na kuwaza kuhusu huyu jamaa aliyekuwa anaitwa Ahab. Biblia inasema katika kitabu cha First Kings chapter 16 and verse number 33, alikuwa amefanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa maovu machoni pa Bwana, na hata wakati Elijah alikuja na kumwambia in verse chapter 17 ya kwamba hakutakuwa na mvua miaka 3.5, he did not even bother to humble himself. After all, alijua ako na waganga wengi katika nchi yake, alijua kuko na rainmakers wengi, alijua ako na manabii ambao walikuwa wanasikiliza. Kwa hivyo alijua Elijah akiondoka atawaita wale rainmakers wakapate kuita mvua na inyeshe, lakini his understanding and his knowledge was wrong. Na ndiposa hata baadaye ukisoma katika First Kings chapter 22, Biblia inasema akamwambia mtumishi wa Bwana Jehoshaphat wakapate kuandamana vitani, na walipoita manabii wake alikuwa na confidence ya kwamba wale manabii wanaweza wakamsaidia, na kunaye nabii anayeitwa Mikaya, na alijua ya kwamba haneni mambo mzuri kumuhusu, and he was so confident ya kwamba Mikaya alikuwa ananena mambo yasiyofaa, ya kwamba Mikaya hakuwa ndani ya Bwana, ya kwamba Mikaya hakuwa anamtakia mazuri, and that confidence ndio ilifanya akaende kuangamia kule, kwa sababu Mikaya alimwambia ukweli ya kwamba If you go there, you are not going to come back alive. Mpendwa mtazamaji wangu, what is the confidence that you have? Is it among the people that are surrounding you? Je, wale watu ambao wanakupa maarifa ndio watu ambao umewaamini sana? Wacha nikufahamishe siku ya leo, wengine wanapenda wakufurahishe, wengine wanapenda kuona ukicheka, wengine hawapendi kukuambia ukweli, sababu ukijua ukweli hawatapata mahali ya kupata manufaa ambayo wanapata kwako. You need to rely and depend upon the Lord God of Israel, ambaye ataweza kukuambia kwa kweli na kwa hakika, ukapate kufahamu na kuelewa mambo yaliyo ya kweli na ya haki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. We need to depend on the Lord. We need to desire to know this God. Mara nyingine tunafanya mambo tukidhani ya kwamba we are doing what is right. Kuna kijana alikuwa anaitwa Uza katika kitabu cha Second Samuel chapter number 6, ukisoma kutoka pale verse 6, wakati walikuwa wanabeba the Ark of the Covenant kutoka kwa nyumba ya Obed-Edom na wanaipeleka katika taifa ama walikuwa wanabeba wakipeleka katika mji wa Daudi, na Uza akawa ameshika lile sanduku. Biblia inasema akapata kuuawa na hasira ya Bwana. In his mind he thought he's doing what is right, sababu angetazama kuona Ark of the Covenant ikianguka, lakini in the eyes of God alikuwa anafanya what is wrong, sababu hakuwa ameteuliwa kufanya kazi ile. My friend in the Lord Jesus Christ, ni mara ngapi unajipata ukifanya kitu ukidhani you are doing what is right, but in the eyes of God you are grieving him. In the eyes of God you are rekindling his anger. Ni mpaka wakati gani tutaishi without a full understanding? Oh, may the Lord God have mercy on us. May the Lord God help us to know and understand what is supposed to be done when. May he help us to call upon his name na kumuuliza swali wakati wowote kabla ya kuchukua hatua yeyote katika maisha yetu. In the name of Jesus Christ. Makato karima shandoreka baboshe. Wacha Bwana afungue macho yetu, wacha Bwana afungue mawazo yetu, wacha Bwana afungue nyoyo zetu, akapate kutupa mwelekeo kama jinsi ilivyo mapenzi yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Na hisi Roho wa Bwana akinikumbusha kuhusu wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wamemuasi Bwana katika kitabu cha Judges chapter number 3, na Biblia inasema ya kwamba wakati walikuwa wamemuasi Bwana, Bwana akawatumia Othniel akapata kuwasaidia na kuwaokoa, lakini wakazidi kumuasi Bwana, na Bwana akamtia nguvu mfalme aliyekuwa anaitwa Eglon, akawanyanyasa na akawakalia kwa muda mrefu. Lakini Biblia inasema baada ya kukaa miaka 18, wakati wakiwa chini ya mfalme Eglon na kufinyiliwa kwingi sana, wakaliitia jina la Bwana, wakanyenyekea na wakatubu makosa yao. The Bible says this, Bwana akawainulia kijana aliyekuwa anaitwa Ehudi ambaye atakuwa ukombozi wao. Let me tell you something today. When you humble yourself before the Lord, when you call upon the name of the Lord with all humility and sincerity, our God is not that unjust. Hakika atasikiliza sauti yako, hakika atasikiliza kilio chako, na ataweza kukusaidia, ataweza kukurehemu, ataweza kusikia kilio chako. Biblia inasema Bwana akawasikia na akawainulia Ehudi, naye Ehudi akatumwa pale katika ikulu ya mfalme Eglon. And I want you to know something. The king Eglon was so much used together with his army to the lifestyle and to the nature of the people of Israel, ambao walikuweko wakati yule, wote walikuwa ni right-handed people, lakini Bwana aliinua Ehudi, the first left-handed man in the Bible, na akatumwa pale kwa mfalme Eglon akapata kupeleka
Barua fulani. Na wacha nikufahamisha msikilizaji, wale watu wa mkono wa kulia walikuwa wanaweka upanga wa vita katika upande wa kushoto wa mapaja yao, na Biblia inasema walipokuwa wanaenda pale kwa mfalme Eglon, kabla hawajaingia, walinzi walikuwa wanatafuta kama kuna upanga katika upaja wao wa kushoto, lakini Bwana amemuinua jamaa ambaye anatumia mkono wa kushoto, kumaanisha upanga wake utawekwa kwenye upaja wa kulia. Na Biblia inasema ya kwamba because the people were so confident in what they knew, they were so used to the lifestyle they were living, walikuwa wamezoea jambo lile kiasi ya kwamba they were confident beyond the shadow of doubt ya kwamba hakuna jambo mgeni laweza fanyika. Wakati Ehudi alienda pale, Biblia inasema wakatafuta paja la kushoto kama ilivyokuwa mazoea yao, lakini ole wao wakamruhusu apite akiwa na upanga kwenye paja la kulia. Alipofika pale ndani, the Bible says akamuua mfalme Eglon kwa njia ya kumdunga kwenye matumbo yake na kisha kupitisha ule upanga hadi upande wa nyuma. Wana wa Israeli wakapata refuge. Ah, my friend, may you learn to depend on the Lord. My friend, may you learn to call upon the name of the Lord. Ah, Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie tukazidi kuliitia jina lake. Ah, wakati walililia Bwana aliwainulia mkombozi ambaye alikuwa wa kitofauti, ambaye alikuwa very unique from what they knew and from what they understood. Ah, kama utakubali kuitia jina la Bwana, kama utakubali kunyenyekea, kama utakubali wisdom yako iwe na humility ya kwamba lazima unauliza Bwana swali. Let me tell you something today, Bwana atakuinulia malaika wa kukusaidia ambaye maadui hawawezi fahamu, ambaye maadui hawawezi wakaelewa jinsi ambavyo alivyo, katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu tuko na janga la coronavirus katika taifa letu la Kenya. Wengine wana depend na scientist ambao wanategemewa kutoa vaccine, lakini furaha ni kwa wale ambao wanamtumainia Bwana Mungu, kwa sababu anaweza akaleta njia ingine ya msaada ambayo imezidi vaccine ya scientist, ambayo imezidi hata mambo ambayo yanafanywa kuhakikisha ugonjwa huu umeisha. May we learn to depend on the Lord. May we learn to call upon the name of the Lord in the name of Jesus Christ, to the glory and to the honor of the name of God. Wacha Bwana akapate kutukuzwa, wacha Bwana akapate kuinuliwa katika maisha yetu siku ya leo, in the name of Jesus Christ, through learning to depend on Him, through learning to await on Him, through learning to put our confidence in Him, irregardless of our knowledge. Kama wewe ni degree holder, kama wewe ni PhD holder, watu wanakuita daktari, watu wanakuita bishop, watu wanakuita nani, wachana na hayo mambo, wacha tumtumainie Bwana, kwa sababu katika ufalme wa mbinguni hakutakuwa na hiyo title, itasemekana welcome my faithful servant. May the Lord God help us today. In the name of Jesus Christ. I get challenged by Apostle Paul. Jamaa ambaye alikuwa amesoma sana, jamaa ambaye alikuwa na ujuzi sana, jamaa ambaye aliandika vitabu vingi sana kwa Biblia, lakini in the book of Philippians chapter number 3 and verse 10 anasema nataka kumjua huyu Mungu na nguvu ambayo ilimtoa Yesu kutoka kwa wafu. I desire to know this God and the power of the resurrection of Jesus. Oh, wapi watu siku ya leo ambao despite of what they know wanasema I want to know this God and the power of the resurrection of Christ. I desire to know this God. Personally, I desire to know this God. Kama Paul na huo ujuzi wote alihisi ya kwamba bado hajajua Bwana. Wewe tu uko na degree kidogo, mwingine hata ni diploma ama certificate, mwingine hata ni form 4 leaver, and you feel you are so confident. Oh, how much we are called upon to desire to know this God, to desire to humble before this God. In the name of Jesus. Oh God, Help us to depend on you. Oh God, help us not to rely on our understanding. Oh God, help us to trust in you with all our hearts. In the name of Jesus Christ, ya kwamba mambo yetu yawe shwari na ukuu wako uonekane katika maisha yetu kwa njia iliyo kuu na ya ajabu, katika jina la Yesu. May you lead our paths because you will never mislead us, oh God. In the name of Jesus, tufundishe kukuuliza swali kabla hatujafanya jambo lolote katika maisha yetu, ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Msikilizaji wangu, Bwana akubariki. Bwana akutende mema. Zidi kufuatana nami katika YouTube channel. Unapotafuta pale Reverend Mugo Irungu utapata sermons zetu zote pale. In case you want to speak to me directly, unaweza ukapiga nambari yangu ya simu 0716 426 594. Pia unaweza ukanipata kwa 0735 403 616, na pia unaweza ukanipata kupitia Facebook Dennis Gibson Irungu, and you can like my Facebook page Reverend Mugo wa Muthoni na Irungu. Bwana akubariki hadi siku ya Jumapili tunapopatana tena, tuendelee na mambo mengine ambayo yanaweza yakatuzuia kumtukuza Bwana wetu Mwenyezi Mungu. Uwe na siku njema na zaidi uwe na wiki njema ambayo Bwana amekuongoza na akakuelekeza katika jina la Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom, shalom.